Naam, mara nyingi mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekuwa akitaka haki kutendeka kwa wananchi asilimia kubwa, hasa wanapokuwa kama kiongozi, na ndio maana yeye anatenda haki katika uongozi wake, ambapo ni anasimama kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa kuna siku Paul Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda alikaa na NGOs. NGOs hii ni shirika ambalo linahusika na kusaidia jamii. Kwa hiyo hili ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linahusika kusaidia jamii lenye lengo la kutoa huduma za kijamii kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Lengo kuu ilikuwa ni kutatua changamoto mbalimbali zinazokwamisha maendeleo katika jamii, si ndio? Sasa ifahamike kuwa mashirika haya sio ya kibiashara, si ndio? Hivyo hayaanzishi kwa lengo la kujipatia fedha au faida yoyote zaidi ya kuisaidia jamii husika. Michango inayotolewa na wadau ni lazima ipelekwe katika jamii husika kutatua kero na changamoto mbalimbali. Ndio kazi ya NGOs. Kuna siku Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikaa na NGOs na kuzungumza nao kuhusiana na kutenda haki pale ambapo panahitajika kutenda haki, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda aliyataka mashirika ya asasi za kiraia kutokuwa sehemu ya kutengeneza migogoro baina ya wananchi na serikali yao kwa kuacha tabia ya kumhusisha na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na masuala ambayo serikali yake haina uhusiano nayo katika majukumu yake, sio? Sasa Mheshimiwa Makonda aliyazungumza haya wakati akizungumza na wadau wa maendeleo mkoani Arusha wanaowakilisha mashirika na asasi za kiraia zenye kutoa huduma za kijamii mkoani Arusha, ambapo huu mkutano bana ulifanyika Julai 8 mwezi wa 7 tarehe 8 2024 katika hoteli ya Grand Melia, ambapo Makonda aliyotaka wananchi kuacha tabia ya kuzusha mambo yasiyo ya msingi na kujiepusha na mambo yanayozushwa na wasioitakia mema serikali ya awamu ya sita, badala yake kuiunga mkono serikali na kwa kufanya kazi na kujiletea maendeleo, si ndio? Sasa Mheshimiwa Paul Makonda alizungumza mengi sana siku hiyo, na hapa kuna nukuu yake ambapo alisema tunajitahidi tu na sasa hivi tunaendelea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, yatakayotokea mambo mengi ya uzushi na kupakaziana. Sisi tusiwe sehemu yao kwa sababu tunaijua faida tunayoipata. Ukimchafua kiongozi wa taifa basi ujue umejichafua wewe mwenyewe au umechafua taifa lako. Lakini pia alizungumza, hiyo ni nukuu ya Mheshimiwa Paul Makonda ambapo amewasihi wananchi na viongozi wao kuitunza sifa ya nchi ya mkoa wa Arusha, akikumbusha kuwa hata wafadhili wanaozisaidia asasi hizo wametokana na sera nzuri zilizowekwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ameonyesha dhamira njema katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo huu mkutano ambao ulifanyika Arusha Julai 8 uliwakutanisha jumla ya wawakilishi 584 wa mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na mashirika mengine yanayofanya kazi katika mkoa wa Arusha. Kwa hivyo Makonda ametaka haki kutendeka na amesema wananchi waache maneno ya uchochezi wakati akizungumza hiyo Julai 8. Kwa hiyo ndio hivyo bana, wakati Paul Makonda akizungumza hapa mkoani Arusha. Bado sasa hivi kuna story ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Makonda yuko wapi, Makonda yuko wapi. Na yeye mwenyewe ashaye kuzungumza akasema kwamba zipo story ambazo zitakuja kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi za kumchafua kiongozi, hivyo basi wananchi wazipuuzie. Ndio kama hizi ambazo tunazisikia sasa hivi, mara Makonda sijui yuko wapi, Makonda yuko wapi, Makonda sijui kafanyaje. Lakini hizo tu ni taarifa za kichochezi katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku tukae kimya, tutakuja kujua serikali ina kipi cha kuongea kuhusiana hii, au mwenyewe atakuja kuzungumza kuhusiana na hicho. Ni hicho tu kuhusiana na Paul Christian Makonda.